Napewa sini, naambiwa mle mate huyu. Sio mpiga na mieleka, mimi mtu wa mapenzi. Siwezi kufunga ndoa na Lulu Diva. Labda yeye apewe opportunity ya kuolewa na mimi, sio mimi nimuoe Lulu Diva. Mwangalia mwanamke mwenye hisia za kidudu tu, yaani kama hisia zako na zangu zina match, basi ududu.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Kabisa kwenye exclusive interview bana, leo niko na HEMED PhD kutoka kuachia EP yake Hisia za Kidudu. Nataka nizungumze naye basi, inakuwaje?
Bwana ududu mwingi sana.
Tuko vizuri lakini.
Mungu ni mwema.
Hivi kwenye zile AK zetu kuna moja ambayo imeongezeka sasa?
Sasa hivi si Mwarabu.
Tembea nayo sana.
Mwarabu inatembea. So sasa hivi Mwarabu mzee wangu.
Hivi wewe inachukua muda gani kubadilisha hizo?
It depends. Mimi majina yangu yanatokana na trend. Kwa hiyo chochote kitakachokuja kikinivutia, ndio maana ukisikiza jina langu kuna watu wengine hata hawana history nzuri lakini wamo mule. Unamkumbuka yule bwana alikuwa anaitwa Hamza. Hamza yule alizinguaga ubalozi wa Ufaransa pale, lakini yupo kwenye jina. So as long as kikitrend kikinivutia, na uwezo wa kukiweka kwenye jina langu, ila kama akijanivutia naachana nacho.
Nikupongeze, last time kuna story ambayo nilifanya ya kwako, ulienda Spain, ilikuwa La Liga, nikaona pia umeshakutana na wachezaji pia wakubwa kule na nini, story zikawa ni nyingi sana pia.
Yeah. Yes.
Ilikuwaje ile story?
Nothing much kwa sababu ile ilikuwa ni experience. Nilichaguliwa kwenda ku experience ligi ya Spain. Treatment zilikuwa nzuri sana, kistar sana. Mimi sijawahi kuona vile vitu. Na sidhani kama tutafika huko mbali sana, baadaye sana. Kwa hiyo ilikuwa ni bata moja very expensive, lakini pia tulitreatiwa kistar sana na tulipata nafasi kama vile unavyosema ya kwenda kwenye game pamoja na ku socialize na wachezaji, even though most of the time walikuwa jamaa hawataki coverage zifanyike kwenye simu kwa sababu wanataka watu wa focus kabla ya game, na baada ya game kama mchezaji ataamua kusocialize na wewe, hiyo maanake ni yeye kwa mapenzi yake. Kwa hiyo sisi tulipewa privilege ya kuwepo karibu, kuwaona, kugonga nao tano nini, lakini sio masuala ya kurekodi au kuforce kuomba picha na nini. So it was all good mwanangu, yeah.
Mimi nilipenda of course kile kilichotokea kwa sababu ni Watanzania wachache ambao wanapata hiyo exposure ya kuwa karibu na wachezaji.
Yeah.
Baadaye nikaja nikaona watu
Alafu tu sio wachezaji, ile ni Real Madrid bro.
watu wanasema
Yani unajua sio timu star mmoja, timu kila mtu star. Kwa hiyo unaweza ukaimagine security ya timu ya Real Madrid ikoje. Unajua unaweza ukakutana na Mbappe uwanja wa ndege, yuko Mbappe kama Mbappe, ikawa rahisi, lakini Mbappe ukikutana naye Madrid ni vitu viwili tofauti, kwa sababu pale yuko kama timu, nakumbuka wachezaji wote ni mastaa. Kwa hiyo manake hiyo tu kuwepo karibu nao sio issue ndogo. Yeah.
Kwa wale walikuwa wanazungumza bwana Hemed bwana, mbona kama picha na Vini inalazimishwa sana.
No, sikulazimisha picha mimi. Kwanza Vini siku ile alikuwa yuko bench, wenzake walikuwa wana warm up, yeye aliwaona waigizaji wa Brazil ambao ni wenzake. Sasa na Samatta angeniona mimi tu, bwana we papi vipi, angekuja eh.
Yeah, sure. Alikuwa Rodrigo.
Wote nilipiga nao, niliwaona. Rodrigo nilipiga naye selfie. Vini alikuja uwanjani, tulikuwa naye karibu, ijapokuwa sisi tulifuata protocol kwamba bwana hawa jamaa msiwasumbue kwa sababu wana focus na game. Yeah, alafu sasa wewe ushakuwa star, umealikwa pale star. Unaenda kuforce force picha za nini?
Yeah.
Wewe uko kwenye eneo la tukio. Yaani una force ili weje. Kwa hiyo ilikuwa tu memory kwamba bwana tuko hapa, mambo yanaendelea. Yeah.
Nikupongeze umeachia EP Hisia za Kidudu.
Yeah, hisia za kidudu. Yeah.
Ni kwanza kwenye jina tu kwanza, kabla kwanza tuseme umekaa muda mrefu kwenye jina kwanza pale. Ilitokea wapi ile?
Ni hisia tu, mimi sasa ndo mdudu mwenyewe. Kwa hiyo zile ni hisia zangu, feelings zangu. Kwa hiyo jina lilikuwa inspired na title ambayo mimi sasa hivi ndo naikimbiza sana kitaa ya ududu. So hisia za kidudu.
Hisia za Kidudu.
Yeah.
Pengine hasa Hemed amekaa muda mrefu sana bila kuachia track, kwa maana ile official kama vile ambavyo sasa uko serious kabisa yani. Pengine huu kimya ulisababishwa na nini hasa? Kwa sababu ukisoma comment wanasema bwana Hemed huku ndo penyewe huku kuna wasanii wengi.
I think timing too. Time, mambo ni mengi lakini time ilikuwa nasubiriwa ndo hii.
So right now ni ngoma tu after ngoma. Kikubwa ilikuwa ni time. Timing tu ilikuwa haijakaa vizuri, so now imekaa vizuri fresh. Yeah.
Una washikaji zako wengi sana ambao umetoka nao kimziki, especially pia Diamond, nishai kusikia pia hicho kitu. Kuna namna sasa huu series ambao umekuja nao tutegemee track ambayo utakuwa labda pamoja nani?
Na washikaji zangu, washikaji tutafanya wengi tu, kwa sababu hata kwenye EP kuna kina Ben Pol washikaji zangu, kina Jelly washikaji zangu, so watakuja tu washikaji wengine. Yeah, tutafanya kazi.
Kwenye kumshirikisha msanii unaangalia vitu gani hasa? Jana nimsikia Alikiba alikuwa anasema yeye kwamba anaangalia kwanza na bondi pia kwamba tuna kwa unaangalia nini?
Yes, hiyo ni point. Bond ni point na talent ni point, sio jina, especially kwangu mimi. Bond, talent, yes, nakubaliana navyo.
Angalia kabisa. Ukifanya kazi sasa hivi ngoma moja labda na kama Ludiva sasa.
Yeah, inawezekana tukafanya. Yeah, si mwanangu tunafanya naye kazi, kwanza tukaimba. Yeah.
Ikitokea nafasi ya wewe ufunge ndoa la Ludiva. Hiyo
Siwezi kufunga ndoa na Ludiva kwa sababu sio mtu wangu, sana nafunga naye vipi ndoa?
kwa nini? Umepewa opportunity.
Yani so, hakuna hiyo opportunity, labda yeye apewe opportunity ya kuolewa na mimi, so mimi ni muoe Ludiva. Ludiva ni rafiki yangu, tunafanya kazi, that's it, lakini masuala ya kuoana hapana. Yeah.
Kuna kipindi kuna wasiokuwa wanazungumza hizo story kwamba Hemedi kuna namna sometimes wanauza mbegu kutokana na muonekano wake na nini, watoto wapate watoto wazuri pia. Ni kiasi gani, ni bei gani unauza na imefikia wapi sasa?
Hizi mambo zilikuwa za zamani. Sasa hivi mimi ni mtu mzima bro, miaka 43 sasa hivi. Kwa hiyo hizo mambo ilikuwa ni ya ujana, felishaisha huko. Na watoto wangu sasa hivi, watoto wangu almost wanakwenda darasa la 7 sasa hivi. Kwa hiyo hii ni version nyingine kabisa. Yeah.
Tutegemee sasa hivi mwanamke unaodate naye sasa hivi au mwanamke wa namna gani, kwa sababu kuna vitu vimechange sasa hivi.
Okay, mimi sasa hivi namwangalia mwanamke mwenye hisia za kidudu tu, yaani kama hisia zako na zangu zina match, basi ududu. Si ndo tunaelekea kumaliza ungwe huko, ngazi ya 4 hii brother, ya 5 huko unamshukuru Mungu tu, unasubiria kuitwa. Umeelewa? Kwa hiyo yote anayekuja fresh, tuna vibe, tuna vibe, yeah.
Hizo ngazi zitakuwaje kwani?
Mambo ya kuchagua sasa hivi hamna, eh?
Ngazi zikoje hizo?
Ngazi si nikimaanisha kwamba ngazi ya kwanza maana yake miaka 10, ngazi ya pili 20, 30. Mimi sasa hivi niko ngazi ya 4, miaka 40, yani mimi nishamaliza yani. Mimi sasa hivi nasubiria Mwenyezi Mungu aniite, lakini nataka niwepo bado. Kwa hiyo sina tena cha kuchagua. Mbwembwe tena sina. Kwa hiyo mwanamke yote ana vibe na mimi tunaondoka yani.
Okay, sawa.
Yeah.
Tumalize la mwisho, utoe somo pia. Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao japokuwa ufanyi sana katika hivyo, lakini unapokuja swala la kuimba unaziona comment za watu wanavyozungumza, uwezo unao pia.
Yeah, of course sana.
So nalolalamikiwa sasa hivi wasanii wanaokuja sasa hivi ni wasanii wa studio, so ambao wana talent pia.
Yeah. Yeah.
Ilipokuja swala la live watu wanazingua sana pia. Unadhani tatizo liko wapi Hemedi, na nini kifanyike ili tupate wasanii wakali kama nyinyi zamani?
Kiukweli kama una talent una talent, kama huna huna. Na lazima watu wagundue kuna tofauti. Kuna recording artist na kuna performing artist. Wote ni wasanii lakini wamegawanyika. So kuna wale wazuri wa kurekodi studio lakini live sio wazuri. Alafu kuna wale wako vizuri kwenye live performances. So nadhani katika dunia ambayo tunaelekea sasa hivi ambayo watu wanataka kusikia mziki live, maanake wana haja ya kutrain. Kila kitu ni mazoezi. Ukiweza trust me, unaimba sana lakini kama hufanyi mazoezi utoboi. Inaondoka ile. Unajua kuchora sana, ufanye mazoezi inaondoka ile. Umenielewa? Unajua mpira lakini ufanye mazoezi, of course itaondoka. So maybe ni swala la kuswitch, kuacha uvivu na kuwa tuna train. Hiyo ndo point ya msingi. Yeah, kwa sababu lazima ufanye mazoezi ya kuimba mzee, lazima ufanye.
Swali langu la mwisho kabla tujamaliza hapa. Ni wiki kadhaa uliposti picha ya Lulu Michael, baadaye kaita picha kwamba of course ilikuwa ni kazi ambayo mlifanya pia, watu wakatake it kama negative way pia.
Yeah. Yeah.
Kuna namna wewe ilikushtua baada ya kuona watu wanaona sana kwenye ile?
Hamna kitu kimenishtua. Hamna kitu kimenishtua. Sasa ile si kazi. Mimi ni mwigizaji, napewa sini, naambiwa mle mate huyu, mguse huyu. Mimi niko kazini, nimelipwa pale. Kwa hiyo kuna ubaya gani mimi kuposti kazi yangu? Nataka niposti sini na napigana. Mimi sio mpigana mieleka, mimi mtu wa mapenzi. Kwa hiyo chochote utakachokiona kwangu ni either stories za mapenzi au movie za mapenzi. Mapenzi ni nini? Si ndo yale sasa. Kwa sisi tuko kazini. Na kama umeona post yenyewe Lulu mwenyewe amelike. Unafikiri ni kwani? Yes, kwa sababu anajua ni kazi.
Alipenda. Okay.
Yeah, sio kama aliipenda.
Ile ni kazi tu, ni kazi yangu ile.
Oh, mambo ni kumbukumbu pia.
Mimi napaswa kujivunia ile kazi, sipaswi kujivunia?
Oh, jivunie pia ile.
Of course. Kwa hiyo nilikuwa ni throwback, nimeposti kipande cha kazi yangu ambacho hata nisipokiposti mimi, hiyo movie ipo, watu wanatizama.
Ushaiona sana.
So tofauti yake nini? Na ni moja kati ya movie ambazo zilipendwa sana. Yeah, so iko hivyo.
Majizo akumind labda ile kwa sababu
I don't know na mimi naheshimu ndoa za watu. I don't wanna talk about people. Ile ni kazi yangu. Mimi nimeposti kazi. Sijaposti kwamba maswala mengine.
Tutegemee pia kuona ukichukua ubunge kwa sababu suti pia zinakukaa hizi.
Sina time na hizo mambo kwa sasa. Watoto wangu kwanza, familia yangu, wanangu, mziki wangu, filamu zangu na mishemishe zangu za pembeni. Yes. Yeah.
Kwa nini ujihusisha na huko?
Si mapenzi tu. Yeah. Ni swala la mapenzi kwamba unapenda nini, unafanya nini.
Swala tu.
Yes. Siwezi kukuforce ucheze mpira wakati huo unapenda basketball.
Okay.
Umeelewa? So that's the difference.
La mwisho kwa watu wako wanaokutazama sasa unaambiaje kupitia hisia za kidodo?
Shout out sana kwa fans. Hisia za Kidudu is out everywhere. All digital platforms. Nenda kasikilize, nenda ka download, nenda ka share. Enjoy good music. Video ya Maria Bundala ina drop very soon. Na shout out sana kwa wote ambao wamenisupport kuhakikisha nashinda tuzo ya mwigizaji bora 2025 ZIFF International Film Festival.
Oh.
Ududu ni mwingi sana. Shout out. Peace.
Congratulations bro.
Bana, asante.
Ah, poa.